Hii serikali iliyoko saa hii, kama kuna mtu amepata cheo akiwa hajachangia chochote ndai kati ya hii siasa iliyopigwa 2022 ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi amepewa prime minister na ilhali mpaka MCA, mzee wa mtaa, mzee wa nyumba kumi, gavana, mbunge, women rep, senator wote ni wa ODM. Wabunge, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mimi kwa majina yangu naitwa Mukaria John, the senior most politician in this parliament. Mr. Speaker, yule aliyoleta hii mada ya Musalia Mudavadi ni ANC amefanya mzuri, sababu Mudavadi amekuwa opportunist. Mr. Speaker, Musalia Mudavadi kama party leader wa ANC hajaanza kulose focus leo, alianza kitambo 10 years back, wakati walikuwa muungano wa NASA na akina Ruto na Uhuru nao wakiwa pande hii. Wakati walitembea pale Machakos, Mudavadi akakuja na ile maneno yake misengwe ya kusema ya kwamba ati NASA hawa, NASA hawa. Na wakati anaposema NASA hawa anaelekeza kidole mahali Kalonzo yuko na mahali Raila yuko, yaani wao waendelee kunaswa. Kutoka wakati huo ndio Mudavadi alianza ku lose focus. Akakosea vile vile, akakosea akiwa hapo, akasema NASA Raila, akasema hapana, sio namna hiyo. Na wabunge mnaweza kumbuka wakati huo Mudavadi akisema NASA Raila, alafu akageuka tena, akageuka akasema si kusema namna hiyo. Kutoka wakati huo ndio Mudavadi alianza kulose focus. Mr. Speaker, mimi sioni ubaya Mudavadi kuvunja chama chake, sababu alikuwa amebaki peke yake. Hata mama first lady wake alikuwa ametoroka kwa hiyo chama. Mr. Speaker, kwa hii serikali iliyoko saa hii, kama kuna mtu amepata cheo akiwa hajachangia chochote ndai kati ya hii siasa iliyopigwa 2022 ni Musalia Mudavadi. Musalia Mudavadi amepewa prime minister na ilhali mpaka MCA, mzee wa mtaa, mzee wa nyumba kumi, gavana, mbunge, women rep, senator wote ni wa ODM. Ukweli uongo, wana bunge?
Ukweli.
Sasa Mudavadi ameangalia akaona kulingana vile mambo inaenda hapa, nikiendea tena hii chama nitabaki peke yangu na nitakosa mahali pa kupeleka. Mr. Speaker, Mudavadi ameshindwa, akashindwa na Martha Karua. Mama amesimama kidete ngangare na chama chake cha NARC Kenya. Lakini Martha Karua huwezi mdanganya ativunja chama uingie kwa hii. Martha Karua hawezi, sababu ni mwanasiasa anaelewa. Wakati anapoitwa juu ya meza anasema mimi nakuja na chama yangu, hata kama hana MCA, lakini anakuja na chama ambayo kinatambulika kiko registered ndani ya Kenya. Mr. Speaker, na mimi nataka kusema namna hii. Mudavadi leo amevunja chama, lakini mimi nikashindwa amevunja chama na watu gani? Sababu chama hiki kilikuwa hakina wafuasi. Kiangalia Kenya mzima, ANC kulikuwa hakuna. Akikuja hapa Mombasa anaitanga watu wengine wawili watatu hapa, anaenda na keti nao kwa hoteli yake hapa. Ukienda Nyali ati anasema nimeita chama, kumbe ni makaseni zake. Mr. Speaker, pale Western Western Province, mimi nilisema hapa, Mudavadi alipigiwa simu na baba akaambiwa wacha tuandamane, hii unga ya sima iteremuke. Unajua wale watu ndio wanakulanga sima mingi. Mr. Speaker, pale Western niliwaambia hapa kuna makingpin wa sita, na nilisema hivyo nikiwa na evidence ya kwamba Mudavadi hawezi kuwa kingpin ya Western. Na kama huwezi panga watu wako nyumbani, ni Kenya hii utapanga jameni? Mr. Speaker, pale Western kuna hiyo chama ya Mudavadi sasa alikuwa ni kingpin Musalia Mudavadi. Kuna Papa wa Roma ambaye ni speaker wa National Parliament anaitwa Moses Masika Wetangula. Kuna kingpin mwingine anaitwa Francis Atwoli Mambling Bling. Kuna kingpin mwingine anaitwa Natembeya, sasa amekuja mpya, ana chama yake inaitwa Tawi. Kuna kingpin mwingine anaitwa Eugene Wamalwa, kijana mwepesi, pia yeye ni kingpin. Kuna kingpin mwingine anaitwa Boni Khalwale, yule jamaa kusukumanisha ng'ombe, pia naye ni kingpin. Kuna kingpin mwingine, na unajua hapo sasa ndiye hata kuna Yesu wa Tongaren. Mr. Speaker, na Jehovah Wanyonyi. Mr. Speaker, mimi nakwambia namna hii, Mudavadi avunje chama asivunje chama, yeye atabaki kuwa Mudavadi. Mr. Speaker, Mudavadi si ati kuna kitu kikubwa anapeleka kwa William Ruto, sababu ana wabunge wangapi? Hakuna. Ana MCA wangapi? Hata mmoja hakuna. Ana seneta wangapi? Hakuna. Yaani ni yeye kwa hiyo chama yake. Mr. Speaker, mimi nashukuru sana sababu Mudavadi kuliko angeliangulia patupu, afadhali hivyo amevunja chama yake, hawa watu wa ANC wabaki Solemba apate chochote, sababu yeye kazi yake ni kutafuta kakitu mahali atapata, hakule peke yake bila kuangalia wale watu wengine. Mr. Speaker, nakwambia namna hii, 2021 wakati Mudavadi wametoroka Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka kwa ile muungano ya Kenya Kwanza, wakaelekea kwa William Ruto, waliitwa State House. Mudavadi aliitwa na delegate wake State House. Mudavadi akawa hana watu wa kuita, ikabidi apige simu kwa mzee anaitwa Atwoli ampe watu wake wa Trade Union, wale wafanyikazi. Walipoenda pale State House, ati Mudavadi ile kitu anaangalia kubwa, sima ni aina gani unaniwekea kwa meza? Iko wabusi, iko ingogo. Na kama kuku itachinjwa hapa msikule imondo. Imondo ni ya mzee. Mr. Speaker, hakuna kazi nyingine ya Mudavadi. Yeye kwa serikali ni kunona tu, kuchukua akikula. Hawezi kumbuka wale wananchi wa kawaida wako Western. Juzi wameenda huko na His Excellency the President. Wote nikawaona kwa magari wakisimama kwa magari. Ruto anasema Waluya oye! Waluya Mulembe Obusangerere. Kumbe Mudavadi wamepangana hapa, sijui kando na rais, hata rais hajui, wamepangana hapa kuuza Mumias upande ya Molasses wameuza. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, kama kuna mtu amelose focus ndani ya hii Kenya kisiasa ni Musalia Mudavadi. Sioni wakati Ruto atakosa hiyo kiti na akose hiyo prime minister, hiyo secretary wa minister anapewa tu bure, position ambayo haina portfolio, sijui ataenda wapi Mr. Speaker. Kwa hivyo mimi nawaombea wale ndugu zetu wako ANC ambao wameuzwa, Bila kuarifiwa, wakimaliza hiyo maneno wakuje kwa hii chama ya Rigathi Gachagua, sisi tutawahifadhi. Ya Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua is a party kivyake. Yeye Gachagua, ukimtaja Gachagua ni chama kivyake. Wakuje tutawapa nafasi. Asanteni sana na Mungu awabariki.